Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Mara Dr. Hosea Bisanda amezungumzia kifo cha Kasobi Shida mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni mtoto wa dereva wa mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima. Amesema hali ya Kasobi ilibadilika siku ya Agosti 5 mwaka 2019 mchana, na ilipofika saa 2 usiku mgonjwa huyo akafariki dunia.
Tulikuwa naye mchana akaanza kuonyesha dalili za kutokuendelea vizuri.
Kasobi alilazwa hospitalini hapo Jumapili ya Agosti 4 mwaka 2019 baada ya kupata ajali wakati akiendesha gari linalotumiwa na baba yake Shida Masaba kumwendesha mkuu wa mkoa.
Timu ya madaktari upande wa upasuaji wakaazimia ni vizuri sasa waone nini kinachoweza kuleta shida. Kwa hiyo
Akizungumza na MCL Digital leo, Dr.
upasuaji kutaka kuona nini kinaleta shida.
Bisanda amesema Kasobi alipokelewa hospitalini hapo Agosti 4 mwaka 2019 saa 5 asubuhi huku akiwa na maumivu sehemu za tumboni, kifuani na mchubuko kwenye kiwiko cha mkono wake wa kulia.
Operation ilifanyika vizuri ikamalizika, lakini kabla ya kutoka chumba cha upasuaji hali ya mgonjwa. Tunaye mgonjwa ndugu Kasobi Shida ambaye alipata ajali ya gari tarehe 4 asubuhi majira ya saa 5. Alipokelewa hapa baada ya kupata majeruhi, akapata huduma kitengo cha dharura na baadaye akalazwa wodi ya grade ambapo alikuwa chini ya uangalizi siku nzima. Jana kutwa nzima tulikuwa naye mchana, akaanza kuonyesha dalili za kutokuendelea vizuri. Timu ya madaktari upande wa upasuaji wakaazimia ni vizuri sasa waone nini kinachoweza kuleta shida. Kwa hiyo akapelekwa kufanyiwa upasuaji kutaka kuona nini kinaleta shida katika hali yake hiyo. Operation ilifanyika vizuri ikamalizika, lakini kabla ya kutoka chumba cha upasuaji hali ya mgonjwa ilibadilika na akawa amefariki. Kwa hiyo ndugu Kasobi Shida sasa ni marehemu na mwili wake tumeshauhifadhi mochwari. Asanteni sana.
Akizungumza na MCL Digital nyumbani kwao Kigera manispaa ya Musoma, Anastazia ambaye ni dada wa marehemu amesema kuwa licha ya kuwa kifo cha kaka yake kimetokana na ajali, lakini alipenda zaidi kujua ajali hiyo ilisababishwa na kitu gani.
Mimi naitwa Anastazia Kasobi na umri wa miaka 21, ni mdogo wake na marehemu. Mimi nilipata taarifa za ajali siku ya Jumapili nikiwa Mwanza, nikapewa taarifa, nikasafiri kuja huku. Jana nilifika pale hospitali ya mkoa kwa ajili ya kumuona. Nilifanikiwa kuzungumza naye kidogo, japo sio sana, ila tulisalimiana tu. Akawa analalamika hawezi kuongea sababu ya maumivu ya tumbo, analalamika tumbo linauma sana. Baadaye tukazuiliwa kuongea naye, lakini majira ya saa 5 ilivyokuja kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, walivyoweza kuongea naye kumtia moyo kidogo, alipata unafuu, tukaruhusiwa tena kumsalimia. Lakini ilipofika saa 10 hivi alipelekwa kwenye vipimo vya ultrasound, akasema inatakiwa afanyiwe operation ya tumbo kwa sababu damu ilikuwa imevujia ndani ya tumbo. Tukasubiri, wakatuambia tusubiri majibu, aidha atafanyiwa katika hospitali ya mkoa wa Mara au atapewa rufaa kwenda Bugando. Kwa hiyo tulisubiri, lakini baada ya kama saa 1 tulipewa majibu kuwa operation itafanyikia hapo hapo hospitali ya mkoa wa Mara. Upasuaji, ndugu baadhi tulikuwepo na majirani, lakini ilipofika majira ya saa 1 tuliondoka kurudi nyumbani. Ilipofika majira ya saa 5 usiku tukiwa huko nyumbani, alikuja mjomba ambaye ndiye aliyekuwa anamuuguza, akatuletea taarifa kuwa kaka amefariki.
Kakaangu alikuwa ni mcheshi tu. Asilimia kubwa ya watu ambao alikuwa anapatana nao ni mashabiki wa mpira. Maana alikuwa anapenda sana kufuatilia mpira, alikuwa anapenda kufuatilia mambo ya siasa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wapenzi wa mpira walikuwa ni rafiki zake. Na hata watu wengi ambao wamefika hapa pia ni rafiki zake, alikuwa anashirikiana nao majukumu mbalimbali ya kijamii. Lakini pia kulingana na jinsi alivyoishi na watu huku kwa muda mrefu, maana amezaliwa huku huku na amekulia huku huku. Kwa hiyo anafahamiana na watu wengi, akina mama, watoto, watu wazima. Na kwa jinsi tukio lenyewe lilivyotokea ndo imefanya watu wengi kutaka kujua nini kinachoendelea, na watu wengi wametaka wajue ni nini kilifanyika au tangu awali taarifa zilikuwaje, au ni nini kilisababisha ajali. Kila mtu anataka afahamu chanzo kilikuwa ni nini, lakini hatuwezi kujua chanzo cha ajali, hatuwezi kujua pengine ilikuwa mwendo kasi au ali lose control, kwa sababu hakuna aliyefanikiwa kupata maelezo yake, hata askari hakuna aliyefanikiwa kupata maelezo yake, na alikuwa hajamueleza mtu yeyote kwa sababu kwa hali mbaya aliyokuwa nayo. Hata mimi pia sifahamu, sikufanikiwa kuelezwa, au hata angeniambia mdogo wangu nilipata shida 1 2 3, sikufanikiwa kujua.
Subscribe MCL Digital.